Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali gani mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu katika kipindi cha Daraja la Iman. Hii leo tutakwenda kuangazia mambo mbalimbali na kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Langu jina ni Furkani Muhammad na siko peke yangu, nitakuwa na mtangazaji mwenza Ukhti Hawa Madua. Naam, ya hii leo tutakwenda kuangazia mambo mbalimbali ikiwemo ni mambo gani ya kuzingatia ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, lakini tutaenda kuangazia ni mambo gani wanayonufaika nayo watu pindi wanapofunga katika mwezi mtukufu wa huu wa Shaaban.
Naam, shukran sana.
Na tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mgeni kuweza kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala haya. Kwa majina ili mtazamaji wetu apate kukufahamu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Uthman Khalid almaruf Sheikh Balhao.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Naam, na imani leo tutaweza kujifunza mambo mengi sana kwa sababu tuko na al-alamu mjuzi wa mambo haya, hivyo tutaweza kuondoka kasi ambao upo katika vichwa vya watu na watu kuweza kufahamu ni kitu gani wanatakiwa kujitayarisha nayo katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndiyo.
Naam.
Na kama tunavyojua Waislamu wengi tunafahamu kwamba kuna maandalizi mengi kabla kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo huu tuko katika mwezi wa Shaabani, ambapo insha Allah siku kadhaa zijazo tunaingia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam, ni kweli. Naam. Ramadhani.
Watu wengi tumekuwa na yale maandalizi ya kuandaa futari nyingi, tutafuturuje, tutafanyaje, lakini kuna mambo mengi hapa katikati ambayo watu tunatakiwa tuyafahamu.
Yes. Naam, sadakta.
Ni maandalizi yepi ambayo tunatakiwa tuyafahamu Waislamu wote ulimwenguni, ni yepi ya kuzingatia ndani ya mwezi huu wa Shabani kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Shaaban na mwezi mtukufu
Naam, Sheikh Muhammad Balhao, unazungumziaje au ni mambo gani ya kuzingatia katika mwezi huu mtukufu wa
Naam.
wa Shaaban.
Shaban kuelekea Ramadhani?
Naam.
Na baada ya kumshukuru Allah, alhamdulillah bil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametusahihi kuweza kuwa na afya njema, kwa sababu kuna wengine ambao wako hospitali
Naam.
Naam.
afya zao ni dhaifu hali, na vile vile kumtakia rehma kipenzi chetu habibi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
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 Naam, katika swali lako ambalo uliuliza ni mambo gani ambayo ya kuzingatia kabla kuendea Ramadhani, yani Shaabani, ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaabani na hivi punde tutakaribia mwezi mtukufu wa
Naam.
Wa
Wa
Ramadhani.
Ramadhani.
Nahisi kama ni Jumanne, Jumatano.
Ramadhani Jumatano tarehe 22, 23.
Naam. Yeah. 23. Naam.
Tatu.
Inategemea na kuandama kwa mwezi.
Naam, ndio. Ni kwamba Shaabani kuna khairati nyingi ambazo za kufanya ili kuweza kurekebisha, kuweza kufikia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna wanazuoni wengi wamesema, kuna mwanazuoni mmoja lakini jina limemsahau, akasema itakapofikia Shaabani kufikia Ramadhani, basi jikiseni sana kufunga, yani kufunga imradi ikifika Ramadhani uweze kuzoea ile Ramadhani, kwa sababu ukifunga ndani ya Shaabani
Naam.
Ndio.
unakuwa unapata kuzoea au kuweza, yani kuzoea ile kuweza kuifunga Ramadhani. Kwa sababu gani? Katika Shaabani hata Mtume mwenyewe akasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallam.
wasallam akasema katika Shaabani alituambia sisi waja wake, sisi wafuasi wake, tuweze kuikiliza, yani tuweze kuifunga Shaabani imradi ikifika Ramadhani tuweze kuizoea.
Naam.
Naam.
Naam, naam, naam.
Na akasema katika Shaabani kuna wale ambao hawakufunga Ramadhani iliyopita, kimfano kwa dharura, si ndio?
Yeah. Naam.
Naam.
Kimfano walikuwa kiuma, wakapewa chance, wakaambiwa ikifika Shaabani kuweza kufunga, kwa sababu Ramadhani iliyopita walikuwa hawajafunga, kuweza kufunga imradi wafidie ile Ramadhani ambao waliiacha.
Naam.
Na vile vile wakasema kama hujaweza kufunga katika mwezi wa Ramadhani, si ndio, kuweza kufidia, yani Ramadhani iliyopita ulikuwa hujafunga,
Naam.
Naam.
basi kuweza kufidia. Na kama huwezi kufidia katika huu mwezi wa Shaabani, kuweza kutoa kibaba, yani kibaba anavyosema kwa wanazuoni wanasema kibaba, yani kutoa, yani umefika Shaabani huwezi kufunga, basi toa kibaba. Kimfano mathalan unaumwa na Shaabani huwezi kufunga, Utoe kibaba, yani uweze kuwalisha wale watu yatima.
Naam.
Yani nia yako kabisa wewe ni kuweza kulipa katika mwezi huu wa nini?
Naam. Wa Ramadhan, wa Shaban.
Wa Shaabani, mwezi wa Ramadhani ambao hukufunga.
Naam.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambazo tunazipata. Na vile vile katika mwezi huu wa Shaabani kuweza kufikia Ramadhani, tuhakikishe sana kuweza kusoma Qur'ani.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ukijipa mazoezi hapo mwanzoni, hata ikifika Ramadhani, kwa sababu ushazoea, si ndio?
Ndiyo.
Naam, ni kweli kabisa.
Sababu Ramadhani watu wanachukulia ni simple sana, lakini kuna kheri nyingi ambazo zinapatikana.
Mm.
Yaani kuna kheri kibao. Yaani ni kheri nyingi, maana leo si mada yake ya kuzungumzia, lakini ni kheri nyingi ambazo zinazopatikana. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, wala tulikuwa ni al-Alam Balkhawa naweza alikuwa anatupambanulia baadhi ya mambo fulani fulani ili kuweza kutujenga sisi kuweza kuwa imara katika mwezi huu wa Shaaban kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tungependa kufahamu, mtazamaji wetu pia angependa kufahamu al-Alam ni miongoni mwa faida zipi zinazopatikana katika kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi pindi uingiapo mwezi mtukufu wa Shaaban alikuwa na uwezo wa kufunga hata mwezi mzima. Je, unaweza kutuambia kidogo ili mtazamaji wetu apate kunufaika kwamba ni miongoni mwa faida zipi zinazopatikana katika funga, yes, ndani ya mwezi huu wa Shaaban?
Ndiyo, ni wanazonufaika.
Naam. Shukrani ya Al-Allama Al-Furqan.
Naam.
Kwanza, faida ya kwanza ni kujizoesha. Yaani kujizoesha vile kabla kufika Ramadhani, basi wewe utakuwa ushazoea.
Mm.
Yaani mathalan, yani kabla kufika Ramadhani, kwa sababu wewe unafunga huku unakuwa unaizoea.
Mm.
Yaani ikifika Ramadhani unakuta chungu cha kwanza kile wewe umefunga hujachoka, si ndio?
Aha.
Naam.
Chungu cha pili unafunga kwa sababu yani ushafanya mazoezi,
Una mazoezi ya kutosha.
una mazoezi ya kutosha.
Kwa hiyo
Yaani vijana wengi hawajui.
ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Shone. Na faida ya pili ni kwamba ni faida gani ambayo tunaipata katika huu mwezi wa Shabani kuweza kufika Ramadhani?
Naam. Naam. Naam.
Kwanza kuweza, yani useme mimi kuanzia leo niache haya mambo ya lahwi, yani kufanya mimi nataka niwe mstaarabu, nianze kuswali swala tano.
Ya laghwi. Naam. Naam.
Mashallah.
Ukijizoesha hata katika Ramadhani swala za tarawehe nazo utaziswali, kwa
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
sababu yani umejizoesha, yani ushatia nia katika tangia Shaabani ushajizoesha. Maana ikifika Ramadhani mimi lazima zile swala za tarawehe, swala za usiku mimi siziachi. Kwa ni miongoni mwa faida ambayo utakayo faida ufanye practice, yani ufanye mazoezi katika mwezi huu wa Shaaban.
Ni kweli. Shaban.
Naam.
Na faida nyingine ni sana kusoma Qur'an. Yani tenga muda wako, kama sisi wanafunzi tuna ule muda ambao saa 10 ile vijana wengi wanatumia muda wao kucheza mpira. Sikatai, ni mazoezi, lakini tenga ule muda ambao wewe japo unasoma Qur'ani kidogo, ukijizoesha kusoma Qur'ani, unaona Ikifika Ramadhani ile basi mwenyewe ushazoea,
Mm. Mm.
Ni kweli.
si ndio?
Na ni kweli kabisa.
Unakuwa unapitia pitia na ina faida nyingi, kwa sababu unaambiwa ukisoma ile herufi moja tu basi thawabu 10 ushaandikiwa.
Naam.
Na katika Ramadhani ambayo ile sisi tunaomba siku ya kawaida tu,
Mashallah.
Mm.
je, hiyo Ramadhani inakuwaje?
Naam, ni kweli.
La.
Na ni kweli kwa sababu tunaweza kuona ni kwa kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotutakia mema na kuamua kutupatia ofa nyingi sisi waja wake ili kuweza kuwa katika hali nzuri siku ya mwisho.
Na.
Naam, mna lipi la kuzungumza kwa ustadhi?
Na kwa machache ambayo Ustaz Muhammad Balhawa ameweza kuzungumza pamoja na faida kadha wa kadha ndani ya mwezi huu wa Shaaban kuelekea Ramadhan, watu inabidi tujitahidi sana jamani kuzidisha ibada.
Naam, naam. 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 Mm.
Tufunge mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kuzingatia kanuni na sheria
Naam, kwa mantiki hiyo basi unamaanisha ni kwamba inabidi vijana tuanze kufanya mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa Taala.
Huu ni mwezi wa kuunganisha sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio.
Na ni kweli kabisa.
Kwa hiyo na tuzidishe pia kusoma Qur'an ambapo kila herufi moja ina thawabu 10.
Naam.
Si ndio hivyo Sheikh?
Naam.
Naam, na vile vile kuna nataka nikadhie kidogo mkazo.
Naam.
Mm.
Mie nilikuwa na shauri sana kwa vijana, hususan kwa zile sisi ambao tunasoma chuo hapa, chuo cha Muslim University Morogoro, tuweze sana kujikiza sana katika ibada na kusoma Qur'ani.
Naam. Mm. University, naam.
Kwa
Mm.
Na.
sababu gani? Sisi ni vijana, hawa wale kwa wazee kuanzia sasa, kwa sababu mimi kuna wazee wangu wananiambia, unakuta kule nyumbani kule Sheikh, unakuta unamfundisha babu kabisa anasoma alifu, kwa sababu ile chance alichezea, baadaye
Naam. Ya, ni kweli kabisa.
Alichezea.
analalamika, da ingekuwa ujana mimi ni nafasi singechezea. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwa vijana kuweza kuisoma sana Qur'ani, Katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu tunaifikia Ramadhani,
Mm.
Mm.
kuweza kufanya mema, si ndio?
Mm.
Ndio.
Na siku zote kama sisi ni wanafunzi ambao tunaosoma, siku zote ukijikita sana kwa Mwenyezi Mungu
Mm.
Mm.
au ukijikita sana kusoma Qur'ani, zile khairati zote ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka,
Naam. Naam.
Mm.
basi hata kama ukisoma mambo yako ya taaluma,
Mm.
Allah atafungua.
mbona mambo yako yanaenda vizuri,
Kweli kabisa.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
si ndio?
Naam.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje, wanaohifadhi Qur'ani siku ya Kiyama
Naam.
Mm.
watakuja kuwaombea watu 10, miongoni watakuja kuwaombea wazazi wao kuingia peponi. Hata kama hao watu 10 walikuwa na mazambi, si ndio?
Mm.
Mm.
Walikuwa na mazambi kibao, yani mazambi ambayo hayasamiki, mfano shirki.
Mm.
Mm.
Yani shirki ni dhambi kubwa sana, yani umemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ni kweli.
Lakini atakayehifadhi Qur'an, si ndio?
Mm.
Atapewa chansi 10 za kuweza kuwaombea, hususan wazazi wake, mathalani mtu ambaye yuko karibu naye, watu 10 Sheikh.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ni miongoni mwa chance ambayo Mwenyezi Mungu si anatupa. Kwa hiyo vijana nawashauri sana mjikite sana hususan katika mwezi wa Ramadhani.
Ni kweli. Ni mwezi ambao watu tunabidi
Naam.
Jitahidini sana.
tujitahidi kufanya ibada kadha wa kadha, ikiwemo kuhifadhi Qur'an pamoja na kuisoma zaidi Qur'an, na pia kuna ibada nyingi, kwa mfano labda swala zile za usiku, kutoa sadaka mbalimbali, tusaidie mayatima, tusaidie watu wasiojiweza, na sio tu mwezi huu wa Ramadhani jamani.
Mm. Naam. La, ni kweli. Mm. Naam, sadaka. Naam. Ni kweli.
Ni siku zote za maisha yetu tunataka tuwe hivyo, lakini ndani ya mwezi huu watu tuzidishe yale ambayo tulikuwa tunafanya kwenye miezi hii ambayo imepita, inabidi tuzidishe, tufanye mara 10, mara 1000 ya kulikoni hizi siku ambazo zilikuwa zimepita.
Yes. Naam, ni kweli. Lakini pia ni lazima tuwe na uwezo wa kuweza kusaidia watu wasiojiweza, kwa sababu unakuta kuna watu wana pesa, wana mali, lakini pindi uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafanya istirafu ya vyakula, hali ya kuwa maskini kuna watu hawana uwezo wa kupata chochote.
Ni kweli. Mm. Mm. Ndio.
Hivyo ni lazima tuweze kujifunza na tuweze kusaidia watu ili Allah pia sisi aweze kutuhurumia, kwa sababu ni lazima tuwe na huruma ili Allah aweze kutuhurumia, lazima sisi wenyewe tuweze kuhurumiana sisi kwa sisi.
Ni kweli kabisa. Mm.
Naam. Naam, mtazamaji wa MUM Online TV, tulikuwa na ustadhi wetu Balkhau, lakini ulikuwa nami Furkani Muhammedi pamoja na ukhti Hawa.
Yeah.
Tuliweza kuangazia mambo mbali mbali na imani tutakuwa tumejifunza mengi. Hivyo niseme tu kila alikuwa na mwanzo haliko.
Naam.
Swali la nyongeza kwako. Hivi unafahamu kwamba hata nyumba ikiwa inajengwa lazima kuwe kuna msingi ambao unaanza, yani kusimamisha nguzo.
Naam, ni kweli.
Yani kila kitu lazima kiwe kina msingi kwanza.
Ni kweli, lazima kiwe na msingi, hakuna chochote.
Yani bila msingi hakuna chochote.
Naam.
Sasa katika swala hili la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyofahamu, katika nguzo za Kiislamu na yenyewe kufunga mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu.
Ndio.
Je, ni madhara gani au ni hukumu ipi ambayo itamkuta mja au binadamu siku hiyo ya Kiyama kwa kutofunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa makusudi?
Mwezi wa Ramadhani tena kwa makusudi kabisa.
Yaani unafikiriaje? Ni hukumu ipi ambayo itamkuta binadamu?
Naam, shukran dada Hawa.
Mm.
Swali zuri kabisa. Ni kwamba tunajua mwezi huu wa Ramadhani ulishuka yani katika huu mwezi wa Ramadhani ndio miongoni mwa Qur'ani iliposhuka,
Mm.
Naam, iteremshwa.
Mm.
si ndio?
Ni kweli.
Naam, ni kweli.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
Zila fihi alquran hudan linasi wa bayinati min alhuda wal naam.
Naam. Sasa kimfano kama hii ni nguzo ambayo ni miongoni mwa nguzo, si ndio?
Yeah.
Mm.
Ukatolea mfano, kimfano kama nyumba imewekwa nguzo chini, si ndio?
Mm.
Mm.
Bila kuweka ile nguzo, si ndio?
Mm.
Nyumba sitaanguka.
Mm.
Naam, ni kweli.
Sasa hizi ni nguzo ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu, si ndio?
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ambazo nguzo hizi ndani yake zina faida, si ndio?
Subhanahu wa ta'ala. Mm.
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 Faida yake ya kwanza, kuna faida nyingi sana kufanya mtu awe mcha Mungu, kumfanya mtu awe khalifa miongoni mwa Allah,
Mm.
Naam.
Mm.
kumfanya mtu awe mkarimu, si ndio?
Mm.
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 Sasa ni nguzo ambayo ameweka Mwenyezi Mungu, kuto kuifuata inakuwa ni kinyume chake, si ndio?
Mm. Ni kweli. Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu kaweka nguzo yake kwa sababu watu wanufaike, si ndio?
Mm.
Mm.
Watu wafanye toba ndani yake, then wewe huifuati.
Mm.
Wewe unachukulia ni athari gani ambayo inapatikana? Kwa sababu yani kifano kama umetoka yani yale maamrisho ambayo amesema Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mm. Mm.
Naam.
Kwa huifuati Ramadhani, hufungi, wewe unakula mchana, kwa sababu hapo utakuwa yani yale maamrisho aliyosema Mwenyezi Mungu utakuja hujafuata.
Mm. Hujayafuata.
Kwa hiyo ni miongoni mwa na siku ya kiyama utaenda kuulizwa.
Hujafuata, ni kweli. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema ni kwamba unapingana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unapingana na maamrisho ya Allah yani.
Okay.
Kweli.
In case labda katika labda unaumwa, Kwa mfano labda unaumwa, ni kwa mfano kwa watu ambao wanasumbuliwa na vidonda tumbo vile sugu, kufunga hawawezi, au pia wana hukumu ipi?
Kwamba kwenye hii Ramadhani watu ambao yaani hawajaruhusiwa kuweza kufunga.
Naam.
Kimfano nichukulie wale ambao wapo kwenye hedhi, yani wapo katika siku zao, upande wa wanawake hawa, yani ikifika kipindi, yani wapo katika siku zao, hawa hawaruhusiwi kufunga, si ndio?
Kwa upande wa wanawake.
Naam.
Na wale ambao ni wazee, si ndio?
Yes.
Yani washafika ni wazee kabisa, yani kukaa kidogo tu hawezi kula, hii wao wameruhusiwa kula, si ndio? Kwa sababu wao hawezi nini. Na mama mjamzito, si ndio?
Yeah, ni kweli kabisa.
Mama mjamzito huyu haruhusiwi kufunga kwa sababu kashapewa. Lakini sasa katika ile, kwa sababu yeye dhamira yake ni kufunga, lakini katika Qur'ani mazoea yeye asifunge. Kwa hiyo faida yake yeye inapatikana ni kwamba yeye ataandikiwa kama nini amefunga, si ndio?
Ah, mashallah.
Naam.
Au vile vile akaambiwaje, akijifungua kuweza kunini
Kulipa.
Kulipa ni kweli.
kuilipa.
Ah.
Na vile vile kwa mtu ambaye haruhusiwi kufunga, si ndio, katika mwezi wa Ramadhani ni wale ambao wanaumwa vidonda vya tumbo, yani kukaa muda fulani kuweza kutokula, wanakuwa wanaweseka kifulani, yani kama wao tuchukulia wao ambao yani kukaa muda mfupi hivi hawezi kula, au wanaruhusiwa kula.
Bila kula inaleta ikhtilafu kidogo, ni kweli.
Ila sasa dini ikasemaje, akiweza kupona mathalan, akiweza kupona atakiwa alipe, yani akiona mimi afya yangu tayari ishakuwa, anaweza
Alhamdulillah, basi inabidi
Ah,
akalipa.
sawa dakta.
akalipa. Naam.
Lakini akiona kama yeye bado hali dhaifu hali, akiona bado yeye hali yake sio, basi dini inamruhusu yeye kuweza kuendelea kula, kuweza kufanya, kwa sababu asiweze kujiforce, kujizalimisha, si ndio?
Ah, ah.
Kuweza kufunga na yeye sio ana maradhi haya.
Yeah, ni kweli kwa sababu Uislamu wetu ukiangalia haumtaki mtu aweze kupata madhara. Ni kweli.
Hapana, yani Uislamu wetu sisi ni mrahisi sana
Ah.
Na lakini watu ndio wanaofanya kuwa Uislamu ni mgumu, lakini ya ni kweli.
kufanya mgumu.
Na mtazamaji wa MUM Online TV, kipindi hewani ni Daraja la Imani, lakini hayo yalikuwa ni baadhi ya mambo ambayo mwanadamu, kwa wale ambao wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, wameshauriwa kwamba wasifunge, lakini endapo wakipona, kwa mfano mgonjwa ambaye anauma madonda ya tumbo, in case akipona anaruhusiwa kuendelea kufunga.
Ya, yes.
Naam.
Na tulikuwa na ustadhi wetu Al-Allam Sheikh Balkhau. Sheikh, kwanza tuseme shukrani sana kwa nasaha zako na tunashukuru sana kuweza kuitikia wito wetu.
Na labda nilikuwa na ushauri na swali lile la ushauri.
Naam.
Je, unawashauri nini watu ambao tunakaribia kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu?
Naam, shukran dada Hawa. Mi kwa mashauri yangu ni kwamba kuweza yani Ramadhani itakapoingia, kwanza tupo katika Shaabani,
Naam.
tujikise sana kuweza kuifunga. Yani kimfano kama wewe huwezi kufunga, basi ifanye japo zile Alhamis na Ijumaa, kwa sababu siku zimebakia chache, basi jitahidi japo siku mbili siku tatu uweze kufunga, si ndio?
Naam.
Yani nashauri sana vile vile, nashauri wa vijana. Vijana sana sana, tukifikia uzeeni ndio tunakuja kujilaumu, da, ningeutumia nafasi ya nafasi ningeitumia, kwa sababu mathalan nimetolea mfano kule nyumbani kule kuna wazee ambao tunawafundisha baada ya swala ya maghrib, nafundisha Qur'ani, nafundisha fiqh,
Naam.
No.
mambo ya kumjua Mola wao. Wanalalamika, da, mimi ningeutumia ujana huu, ningeutumia sasa hivi ningeniko mbali, lakini sijautumia vizuri. Kwa vile vile katika huu Ramadhani nilikuwa nawashauri sana hususan vijana kuweza kuikilisha sana, kwa sababu katika Ramadhani kuna khairati nyingi ambazo za kufanya. Kifano kusali tarawehe, kuna swala za usiku, kuna kusoma Qur'ani, kunaweza kuwasaidia mayatima, si ndio?
Eh.
Kama mfano na mwenzako hana ile dalili ya kuweza kupata chakula cha kufuturu. Mfano sisi tunakaa hostel, mwenzako muona huyu dhaifu hali, hana sehemu ya kula, mchukue chochote kile unachokula, kula naye,
Naam.
Kula naye.
ndio khairi unaipatia khairi pale. Hujui ile khairi ambayo unaifanya Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi ukafollow katika masomo yako.
Naam, ni kweli. Kwa sababu wanapo yeah. Ni kweli, kwa sababu kile kitu unachompatia kidogo naye anakula na kusema alhamdulillah, basi Allah
Kweli.
Alhamdulillah.
anakufungulia katika mambo yako. Ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nashauri sana, hususa sana mimi nakazania kwa vijana ambao sisi tunaosoma au vijana ambao kwa mtaani, ambao vijana mnatuangalia, Kuweza kujikita sana katika mwezi wa Ramadhani.
Ah.
Yani inapendeza sana vijana nyie ndio mwe mbele pale. Yani hususan katika kuswali pale tarehe, wazee wakaa mbele pale inakuwa haleti picha. Yani vijana nyie mtakuwa pale mwe mbele. Yani vijana nyie mtakuwa dini muisogeze mbele. So wazee tu wanakuwa wanakaa pale mbele, then swafu hata tatu hazifiki.
Naam.
Unajua kuna msikiti mingine alama, msikiti mingine hata safu mbili hazifiki.
Naam.
Yaani nusu tu watu wanaambiwa tusikimbiane, wengine mpaka shekhe anazungumza. Tusikimbiane baada ya swala mbili, tusikimbiane, kuna swala tarehe hapa inaendelea, watu wanakimbia. Mtihani mzito.
Mtihani mkubwa.
Inakuta safu nusu tu ndio inapatikana. Alafu hiyo safu nusu inakuwa wazee tu.
Ni kweli vijana wanakimbia.
Kwa hiyo inakuwa mtihani kwa vijana, jikiteni sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Mimi ndio ushauri wangu.
Sawa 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 sawa.
Na vile vile
Shukrani sana. Naam.
Naam.
hata wazee nao. So tunakazana, lakini tunakazana sana vijana, hata wazee nao.
Naam.
Ni kweli.
Jitahidini kwa sababu umri umeenda. Katika huu mwezi wa Ramadhani humjui Ramadhani nyingine itafika, kwa sababu mauti haichagui.
Ni kweli. Kullu
Haichagui.
Kwa hiyo katika ukifikia Ramadhani hii basi jikiseni sana.
nafsin dha'iqatul maut.
Jikiseni sana katika khairati nyingi sana.
Okay. Naam, shukrani sana Ustadh Balhau.
Naam.
Tunafurahi sana kwa sababu uliweza kujumuika na sisi na nina imani mtazamaji wetu atakuwa ameweza kujua mambo mbalimbali.
Kunufaika na mambo mengi.
Sasa Al-Alam, inshallah tukutakie Ijumaa karimu, Ijumaa mubaraka, na tukutakie pia maandalizi mema kuelekea katika mwezi mtukufu wa
Naam.
Mtukufu wa Ramadhani
Ramadhani. Shukrani sana.
Shukran sana.
inshallah.
Inshallah.
Shukran akhui, shukran.
Inshallah karimu.
Naam.
Ala, ustadhi ameshaondoka, lakini napenda kukwambia kitu na amezungumzia mambo mengi sana.
Mambo mengi sana.
Yes, lakini pia kuna nukta nyingine nimeinote kwamba vijana kufanya mambo ya lahwi wanaacha kufanya mambo ya msingi. Unakuta katika mwezi wa Ramadhani vijana wanakimbia tarawehi, wanakwenda kucheza katika mchezo wa betting na mambo kama hayo. Wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Kwa kweli Sheikh Muhammad Balhau ameweza kuzungumzia na amegusia katika engo mmoja yani matata sana, kwa sababu ukifuatilia sasa hivi umma umeangamia.
Naam. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo vijana wengi tumekuwa tuna tabia za kipuuzi puuzi, hasa kufuatilia mambo ya kipuuzi, na unakuta mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani watu bado hawajaacha yale maasi, lakini wanaendelea kufanya yale maovu.
Naam. Naam.
Lakini kwa mada ambayo amezungumza hapa Sheikh Balhau, ameweza kutusihi vijana, sio tu vijana, kwa Waislamu wote kwa ujumla, kwamba watu wote tufanye ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Waislamu wote kwa ujumla. Naam.
Ni mwezi ambao unatakiwa kwanza uheshimiwe na ukirimiwe, yani tuupokee vizuri, tuende nao vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri, mambo yote yatakuwa sawa.
Ni kweli. Naam, lakini Ukhti Hawa, mimi nina ushauri mmoja kwa sisi vijana.
Ndiyo.
Wengi wetu tumekuwa tukifanya ibada sana sana katika mwezi wa Ramadhani, tena katika kumi la kwanza na la pili, lakini kuelekea kumi la mwisho nakuta vijana wengi sana wanakuwa wanatoweka. Hivyo wito wangu kwa vijana ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko siku zote, na kwa ufupi inabidi tuweze kufanya ibada siku zote na tuweze kufanya kuongeza adhkari, kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wanatoweka. Wa taala. Naam, na tamati ya kipindi hiki cha Daraja la Iman, natumaini mtazamaji umeweza kufahamu mambo mengi sana na mambo mengi ya kuzingatia kabla na baada ya kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu Ramadhani.
Ni matumaini yangu makubwa umeweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Linalokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.